Usitake kuniambia ulinioa kwa sababu ya pesa zangu. Usitake moyo wangu uamini kile ninachokiamini. Nahisi huna mapenzi ya dhati na mimi, ila ulinioa tu ili ubadilishe maisha yako. Kwa kweli sikuelewi kabisa.
Maneno yote yanatoka wapi ya mke wangu?
Umebadilika. Upo tofauti na ulivyokuwa kipindi cha kwanza. Kabla hujanioa ulikuwa na mapenzi ya dhati juu yangu. Yaani mpaka nilikuwa nikikaa najisikia raha, najua kuna mtu ananipenda. Lakini sasa hivi upo tofauti kabisa. Mimi naogopa.
Unanikosea sana. Labda nikwambie kitu kimoja tu mke wangu. Nakupenda sana. Nakupenda mno kuliko hata hivyo unavyofikiria. Lakini toka unikabidhi majukumu ya kampuni na kunipa ukurugenzi pale ofisini, majukumu yamekuwa mazito sana kwangu mimi. Sio kwamba yananielemea, hapana. Lakini natakiwa niwe mfanisi mzuri wa kazi yangu. Nakupenda.
Kama ni hivyo sawa. Nakupenda pia mume wangu. Wewe ndio furaha yangu. Naomba nitunzie penzi langu, usiniumize. Naogopa sana kuumia. Kiukweli. Kazi njema mume wangu.
Nashukuru sana. Unafikiri muda wa kuondoka nyumbani umeshafika?
Hapo tu ndo unaponikera Bhailam. Yaani wewe kwangu nikuja dakika 2, dakika 3 unaondoka. Una mwanzo mzungu wako kwa nyumbani, si ndio? Ipo utapata lini muda na mimi wewe? Utapata lini muda wa kukaa na mimi mkeo mkubwa? Basi ukae na mimi tu hapa tupige story, tupange maisha yetu, tunaishije? We muda wote niende nyumbani. Ana thamani sana eh? Si ndio? Sasa sikia. Kati ya hivi vitu viwili nahitaji uchague kimoja. Utabaki na nani? Mimi au huyo tajiri wako?
Nakuchagua wewe hapa. Lakini natakiwa kumuua yule mwanamke.
Bhailam, kuua tena?
Kwa sababu tusipomuua atatusumbua. Na wewe ndio mwanamke wa thamani katika maisha yangu. Tumeanzia huko toka vidudu huko. Unaijua mbichi yangu, unaijua mbivu yangu. Nakumbuka tulichokipanga mimi na wewe. Ni kwamba nitakubali kuolewa naye ili tuzipate zile mali zake. Ni hivyo tu. Sasa basi, unafikiri pasipo kumuua utapata hizo mali? Ni kumuua tu. Niachie mimi hilo swala. Vipi? Kuna msiba?
Ndio.
Nani amefariki?
Amefariki mpenzi wangu ambaye alikuwa ananipenda, ananijali, ananithamini pia. Lakini kwa sasa sipo naye tena.
Rachel, wewe ni mtu mzima sasa.
Ndio, mimi ni mtu mzima. Na ndio maana ninaelewa hili zuri na hili ni baya. Kwa nini umebadilika mume wangu? Kwa nini sasa hivi unanidharau? Kwa nini unaniona sina thamani? Umeniambia kwamba upo kwa Milambo. Nimekuja kwa Milambo, umeniambia siku nzima leo hujaenda.
Kwani unaniongopea lakini? Kwani mimi nimekukosea nini? Kosa langu ni nini kwako? Fanya mambo yako basi bila kuniumiza mimi. Na mimi pia nina moyo, naumia. Nionee huruma basi walau kidogo tu mume wangu, kidogo. Naumia. Kosa langu mimi ni kukupenda wewe. Nimegombana na ndugu zangu kwa sababu yako wewe. Kakaangu kila siku anakaa ananisema, kila siku anaona mimi ni mjinga ambaye sina akili kwa sababu yako wewe. Lakini leo bado unaniona mimi ni mpumbavu, sina akili. Kwa nini unanidharau? Kukupenda kwangu mimi imekuwa ni kosa. Mapenzi yangu kwako imekuwa ni chanzo cha kuninyanyasa.
Basi basi, mke wangu, cool down. Calm down. Nakupenda.
Nilikumisi mume wangu. Namna wewe. Mbona umechelewa hivyo?
Majukumu ya kazi.
Bwana mimi sipendi, mzuri nimekumisi.
Umefurahi eh?
Sana. Nimeamini kweli unanipenda kwa dhati Bhailam. Na kwa hiki ulichokifanya umedhihirisha kweli unanipenda kutoka moyoni. Na mimi nasemaje? Nakupenda na nitakupenda tena. Lakini siku ikianza kutafuta ushahidi utajibu nini?
Swala dogo sana hiyo. Wanasema akili huchezwa na watu ambao wanatumia akili. Wakianza kumtafuta, nami nitamtafuta kama wao wanapomtafuta. Nitaambia tu amesafiri.
Wewe usisema umemuua mke wako nini hiki? Sasa sikia. Pokea simu. Afu kwenye speaker.
Mume Wangu kipenzi Bhailam. Sawa, umeamua kuniua. Basi ungekuwa na chembe walau kidogo tu ya huruma, ukanizika na sanduku, mradi tu nisidondokewe na mchanga. Yaani walau hata sanduku la mbao tu, yaani ungeegesha egesha tu kidogo, ningekuona una huruma. Lakini umeamua kunitupa kama mbwa. Hivi pale umezika au umetupa mbwa? Naomba nikuulize swali. Mimi ni mbwa? Mimi ni mbwa nakuuliza?
Halo. Aha, bwana shemeji.
Yes, mheshimiwa.
Hii tabia ya kumpiga mkeo na kumuumiza kama hivi umeianza lini? Maana mkeo amekuja nyumbani kwangu akiwa analia na ameumizwa sana, anasema kwamba wewe umempiga. Yaani analalamika mumewe ndio ambaye amempiga. Sasa sijaizoea hii tabia wala sijawahi kuona hii hali. Sasa leo inakuwaje unampiga mkeo? Shida ni nini?
Yaani mimi nimempiga mke wangu.
Ndiyo, umempiga mkeo na ameumia sana hapa alipo. Yaani hapa alipo ana majeraha sana, yupo nyumbani kwangu. Sasa nataka nijue shida ni nini.
Basi mimi nitakuja hapa kesho asubuhi.
Sasa uje haraka iwezekanavyo kabla halijatokea tatizo lingine.
Sawa. Sawa. Sikiliza. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Vipi? Mbona mangano mangano? Shida nini?
Uh,
Sijakuzoea kwamba eti wewe una kigugumizi. Wewe uko sawa kabisa.
Yaani jana ulinipigia simu nije kwako.
Simu? Mimi? Mbona mimi sikumbuki kupigia simu? Saa ngapi nimepiga simu?
Si wewe umenipigia simu nije kwako.
Hiyo itakuwa ndoto. Ili ukamilishe ndoto yako kwanza ulale tena. Alafu uamke. Nyinyi mmenikataa wewe na mkeo. Mna muda gani huo? Mimi nimeumwa hapa mpaka nimepona. Hakuna hata mtu mmoja alipiga simu wala kuja kuniona. Muda mrefu tu mmenikataa. Eti leo mimi niwe na muda wa kukupigieni simu nyinyi.
Basi kazi njema. Na dada yako hajafika.
Uko sawa lakini wewe?
Kazi njema shemeji.
Unaogopa nini? Uliamua kunitupa kama mbwa. Mwanamke niliyokupenda.
Nikakuthamini na nikakupa kila kitu ulichokihitaji. Lakini ukaamua kunitupa. Umenitupa kama mbwa. Yaani mimi nimekuwa mbwa? Bhailam, mimi ni mbwa wa kunizika vile? Hivi kule ni kuzika au ni kutupa? Umenizika kama mbwa. Ukitaka nikuache uendelee kuishi na maisha yako vizuri bila usumbufu wowote, sharti langu ni hilo moja. Naomba ukanifukue pale uliponitupa na ukanizike kama binadamu wengine. Na endapo usipofanya hivyo, nitakusumbua kwenye maisha yako yote. Hutakuwa na furaha kwenye maisha yako hata siku moja.